Mtazamaji wa Manara TV, tukiwa na shabiki wa mnyama Simba Sports Club ambapo kibarua chake kilichezwa siku ya jana na leo yuko hapa. Tuseme Solidarity Forever ikiendelezwa katika mchezo wa pili wa Young Africans. Tathmini yake fupi ni ipi? Bwana, mambo vipi?
Kwanza hiyo solidarity ya nini mimi kwangu mimi haipo brother.
Haipo.
Mimi nikuja kwa ajili ya Mamelodi Sundowns.
Mamelodi.
Au mengine au mimi hayanihusu.
Umefurahishwa kilichokuleta, umeridhika nacho?
Yeah, of course nimeridhika nacho sababu mimi nimekuja kuangalia mpira, mshabiki wa mpira, nimekuja kuangalia mpira, nimeona mpira mzuri, nimeridhika nao, nimeridhika nacho nilichokiona.
Ongea na mashabiki kuhusiana na kile ambacho kimefanyika siku ya jana. Watu wanajiuliza nafasi zilikuwa nyingi, mnyama Simba akashindwa kuzitumia.
Kwa hiyo tuongee mechi ya tuongee mechi ya jana.
Tunakuja.
Tuongee mechi ya jana, si ndio?
Tunaanza jana, tunakuja leo.
Ndio mpira unaogopa hivyo. Sometimes yani mpira una matokeo katili. Unaweza kufanya kila kitu mwisho wa siku ukakosa hicho ambacho unachokitarajia kukipata. Ndio
Nadhani nafasi ipo wazi katika mechi ya marudiano.
kwa Simba? Hapana, siwezi kuona. Yani siwezi. Yani kwamba kichobakia labda ni bahati. Kama kuna mpira kwenye mpira kuna bahati labda. Lakini kichobakia sasa hivi kwa Simba tena hakuna.
Turudi katika mchezo wa leo, kikosi kilichotajwa first 11 imewastaajabisha wengi sana. Pengine ulitarajia kuona jina kama la Jonas Gerard Mkude ambapo katika michezo ya nyuma ya hivi karibuni ya ligi kuu hatukumuona, lakini leo mwalimu amemwamini na kumpa nafasi.
Kiukweli mimi binafsi nilikuwa surprise sana kwa kile kikosi nilivyokiona, na nilikuwa naamini Mamelodi wanapata magoli zaidi ya 3 4 baada ya kuona kile kikosi. Kwa sababu Jonas namjua, lakini yani nilichokiona nampongeza kocha wa Yanga. Kocha ni mwalimu wa mpira. Ameona kikosi alichokuwa nacho na akaona afanye nini ili mradi asipate madhara. Aliwaheshimu Mamelodi, kawachia mpira Mamelodi, yeye kaja ukiangalia Yanga nyuma alikuwa wako zaidi ya watano wanawazoea Mamelodi. Walikuwa watu wanasubiria tu itokee labda counter wakashambulia, lakini kiukweli Yanga, kocha wa Yanga nimempongeza.
Muda day imelipa.
Muda kapiga mpira, muda imelipa. Japo ingekuwa ushindi zaidi ingelipa zaidi, lakini walichokipata wamestahili. Yanga tukumbuke Yanga ya mashindano ya klabu bingwa ni wageni. Ndio msimu huu kwanza, msimu huu wamefika. Nakutana na watu wakubwa, timu kubwa. Yaani kwa sasa hivi Mamelodi Sundowns ni kama timu ya pili Afrika au ya kwanza kiubora sasa hivi. Wachafanya Yanga hapa wamestahili. Walichopata hapa Yanga wamestahili ukipata.
Shukrani.